Kabisa, au sio bwana?
Chapa, chapa. Yeah.
Bana Codax, kuna kijana anaitwa Salu.
Salu.
Salu yule aliye
Ndio. Ah, BSS yule.
wa BSS mwaka jana.
Yeah.
Anaitwa Salu wa BSS.
Yeah. Namkumbuka yule mwamba.
Mkumbuka eh? Yule yupo kwenye timu ya Diamond anayozunguka nayo Retro mikoani.
Okay. Afsa aliahidi atamchukua yule.
Yeah. Aliahidi atawasajili wasanii wawili.
Kwenye fainali Diamond alikuwepo pale kwenye fainali ya BSS ya mwaka ule. Akasema hiki kichwa hiki.
Na alimkosha sana.
Sana.
Kwa hiyo amemvuta sasa hivi anaimba wale back vocal wa Diamond Platnumz. Mikoa yote ukimwangalia ana perform.
Back vocal wale. Inawezekana anatengenezwa nini? Chochote kinaweza kutokea.
Sasa kwenye kutengenezwa hapo.
Salama juzi aliongea kwa ukali kidogo kwenye fainali. Alisema hii imekuwa mazoea, mnakujaga hapa ahadi nyingi hiyo baada ya S2 Kids na mwanae Haba kuwa bwana huyu mimi nitarekodi albamu yake ya kwanza. Ni Salama akasemaje, hivi vitu tumechoka mjue. Ehe.
Sasa uzuri Diamond amefanya ahadi yake.
Safi.
Ameweka yupo. Mimi hata ile Arusha nilimuona. Na mimi nachoweza kukuambia Codax. Diamond anatengeneza kopi yake kwa Salu.
Okay.
Trust me bro. Bwana mdogo ana energy. Bwana mdogo anajua. Nadhani kwenye kujua hilo sio story mpya.
Mashine ya kazi ile.
Bwana mdogo ana kiu ya mafanikio. Mbunifu kwenye maeneo yote, kuimba, muonekano.
Sana. Sana. Sana.
Nakwambia kweli Diamond anatengeneza kopi yake kwa Salu. Leo tunazungumza hapa huu mwaka 2026. Mwezi wa 7 Julai leo 16.
Yeah.
Tule mtori nyama ziko chini.
Okay.
Na mimi nataka tu nimpe moyo. Nilikuwa natamani nimpe moyo kwa siku hii ya leo. Kwamba Salu endelea kukaza.
Yeah.
Watu wengi wanaomzunguka hata kwenye timu yake wanamtabiria hivyo kwamba bwana tunamuona kabisa Simba ajaye.
Yeah.
Na anaua, huwezi fuatilia, hata pita kwenye peji yake.
Nyama. Bana Salu unamfahamu mzee.
Pita kwenye peji yake muangalie bwana mdogo anachofanya.
Ah. Eh.
Kwa hiyo tuna mtu noma sana anayekuja. Nadhani Mwenyezi Mungu amuongoze.
Hakika.
Nidhamu iendelee kuwa kubwa.
Yeah.
Nidhamu sio tu kwenye kuheshimu bali kwenye kujituma na kuheshimu pia watu ambao ameshikwa nao mkono. So kila laheri mdogo wangu. Mimi ninafurahi sana nikimuonaga bwana akiwa anafanya mambo yake machachari sana huyu bwana mdogo.
Machachari.
Sana.
Alafu full package, kuna dancing yuko vizuri, yani ana vitu, ana vitu.
Yuko sawa kote huyu.
Na kikubwa pia nacho awe nacho na subra nao pia muhimu pia.
Hiyo nao umeongea kitu kikubwa.
Ukisikiliza historia za watu wengi wa WCB bana, Zuchu subra ilikuwa inakaribia kumshinda. Nakwambia nilikuwa nibakishia mwezi mmoja tu niachane na haya mambo.
Corona ilimuokoa ile nasikia ile.
Kaambia bwana tunakuachia sasa. Kwa hiyo kwenye kila kitu subra inahitajika. Haya, tuko vizuri mwanangu.
Yeah, twenzetu tu.
Hakuna noma bwana, time hapa ni time tena ya kwenda kumsikiliza kwa uchache kidogo mkali DJ Sadi. Alafu